Miraa isipigwe marufuku soko ya kimataifa. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Na mimi nataka niwahakikishie, tumepatia amri Wizara ya Kilimo iweze kutatua matatizo yote ya miraa na ipatikane soko ambayo itawapatia hawa wakulima wa miraa soko na biashara iweze kuendelea, kwa sababu miraa inaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi. Ni kweli ama si kweli? Tuko pamoja? Na vile vile, mbali na ile kazi yote tumekuja hapa, mjumbe wenu pia alituuliza mambo ya KMTC. Na mimi nataka nimshukuru John Paul, ameweka pesa milioni 25 ya CDF kwa kujenga Kenya Medical Training College hapa Maua Town. Na mimi nataka niwahakikishie kama serikali ya Kenya pia tutaongeza milioni 20 ili kufikia mwaka ujao KMTC iwe tayari hapa, watoto wa Maua, watoto wa Igembe, watoto wa Meru waweze kupata mahali ya kusoma ujuzi wa uuguzi katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Pia mlituuliza mambo ya registry. Tumeweka pesa na tayari karibu tunamaliza registry hapa Maua Town, ili msiwe mnaenda Meru ama mahali pengine kutafuta registration ya birth, ya death na mambo ya registration ya IDs na mambo yale mengine. Mtakuwa mnapata katika ofisi hapa Maua Town. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Mnasema kazi iendelee ama mnataka tuletewe kitendawili? Kazi iendelee ama mnasema tuletewe kitendawili? Wale wanasema kazi iendelee, nione kwa mkono. Sasa sikizeni, tuko pamoja? Mimi nataka nijue watu wa hapa Maua, tuko pamoja? Kuna watu wanatuambia ya kwamba ati tuendelee kuongea mambo ya wadosi na viongozi. Mimi nauliza watu wa hapa Maua, mnataka tuendelee kuongea mambo ya viongozi ama tuongee mambo ya mwananchi? Tuongee mambo ya mwananchi, sio? Ndio tumesema hivi, na tunataka wale wenzetu watusikize vizuri. Hatutaki siasa ya makabila, tunataka siasa ya maHUSTLER. Ama mnasemaje? Hatutaki siasa ya viongozi peke yao, tuanze na siasa ya mwananchi. Kabla hamjatuambia kuhusu mamlaka, tueleze kuhusu mtu huyu wa bodaboda, maisha yake itaendelea namna gani? Ndio mimi nataka niwaulize watu wa Maua, si nyinyi mnanijua nimekuja hapa siku mingi. Nimekuja hapa siku ya barabara, nimekuja hapa siku ya maji, nimekuja hapa siku ya stima, nimekuja hapa siku ya shule, nimekuja hapa siku ya kanisa. Nimekuja hapa mara nyingi na nitazidi kukuja na kukuja, kwa sababu nikiwa hapa niko kwa maHUSTLER na niko nyumbani. Tunakubaliana? Linturi atakuwa area. Tuko pamoja? Tunaelewana? Sasa safari ya kwenda mbele, mimi nataka niwaulize safari ya kwenda mbele. Hii safari ya kwenda mbele, mnataka tufanye siasa na makabila ama na maHUSTLER? Mnataka tufanye siasa ya viongozi ama ya mwananchi? Mnataka kufanya siasa ya vyeo ama kazi ya mwananchi? Ndio tunauliza hawa wenzetu, wacheni madharau. Kazi ni kazi. Yeah? Mnasema ngoe ni ngoe. Yeah? Ngoe ngoe. Ngoe ngoe. Ndio tunaambia hawa, kwa sababu hawa watu wengine wanadharau biashara ya mwananchi, wanadharau biashara ya maHUSTLER. Mimi nataka niwaulize, watu wengi wananisumbua ati huyu deputy president anazunguka na maHUSTLER, anazunguka na watu ya bodaboda, anazunguka na watu ya mkokoteni, anazunguka na watu ya biashara ndogo ndogo. Mimi nataka niwaambie, Kazi ni nini? Na tuheshimu kazi ya kila mtu. Ile mama mboga hapa na mtu ya kuuza mtumba hapa anataka ni vile tutamsaidia kama serikali aendeshe biashara yake. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie ya kwamba hiyo safari tutatembea pamoja. Biashara ya hapa mbele, mambo ya hapa mbele ni mambo ya mwananchi mdogo. Kabla hawajatuambia mambo ya viongozi, tuongee kwanza mambo ya mwananchi. Kabla hawajatuambia mambo ya prime minister, tuanze kwanza na mtu ya bodaboda. Kama hawajatuambia vile watagawana mamlaka, tuongee mambo ya mama mboga kwanza, vile atakuwa na sacco, vile atafanya biashara na vile maisha yake itabadilika. Ama mnasemaje watu wa Maua? Mnasemaje? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nataka wale wasikie vizuri. Mnataka makabila ama maHUSTLER? Mnataka tufanye siasa ya viongozi ama wananchi? Wananchi. Tuanze na prime minister ama tuanze na bodaboda? Bodaboda. Tuanze juu ama tuanze chini hapa kwa mwananchi? Ala, kwani tukianza hapa chini kwa mwananchi iko makosa? Ati tutakuwa tunaongea mambo ya viongozi siku yote? Na wewe mwananchi mdogo hapo, siku yako ya kuongea mambo yako ni lini? That is the question we want to ask. Ama ni aje? Tuko pamoja? Tunaelewana? Na mimi ni tayari nimeshawapatia notice. Nimewaambia hiyo serikali ya 2022, hawa maHUSTLER hawa, huyu wa mama mboga huyu, na huyo makanga, na ule wa kiosk, na huyu wa kupiga viatu rangi, na huyo mama wa kiosk, na huyu wa kuuza mboga, ndio tutaunda serikali 2022. Ama ni aje? Tunakubaliana? Ndio tuanze na mwananchi hapa chini. Mimi nawauliza, tukimaliza kazi ya mama mboga hapa, na huyu wa kiosk, na huyu makanga na bodaboda, tukiwashawatimizia mambo yao, wale wadosi watajipanga kwa sababu wako na uwezo. Tuanze hapa chini. Nyinyi mnaniambia tuanze chini pamoja? Tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja.